Uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Katavi umelalamikia ofisi ya msimamizi wa uchaguzi jimbo la Mpanda mjini kutowapatia barua za majibu ya rufaa za wagombea udiwani waliorejeshwa na NEC baada ya kushinda pingamizi. Akizungumza na Mwananchi Digital Oktoba 8 mwaka 2020, mwenyekiti wa Chadema mkoa Rhoda Kunchela amesema takriban wiki mbili majibu ya rufaa yamekuja kwa msimamizi wa uchaguzi lakini hawajapatiwa licha ya viongozi wa majimbo na mgombea udiwani kata ya Kakese kufuatilia mara kwa mara.
Mbele yenu ni wananchi wa kata ya Kakese wamekuja kutafuta muafaka pamoja na mimi mgombea Rhoda Kunchela, mgombea ubunge jimbo la Mpanda mjini, lakini pia wamekuja kufuatilia majibu ya kata ya Kakese, majibu ambayo yamekuwa yanazuiliwa na mkurugenzi wa jimbo la Mpanda mjini ambaye ndio msimamizi msaidizi, ndio msimamizi wa uchaguzi wa tume kwenye jimbo hili la Mpanda mjini. Lakini takribani zaidi ya wiki mbili majibu yamekuja, tulikuwa hatujayapata, na wameendelea kuzikalia hizo barua za majibu ya kata mbalimbali katika jimbo hili, ikiwepo na kata ya Kakese, kata ya Mwamkulu na kata ya Kasokola.
Amina Sato ambaye alikuwa mgombea udiwani kata ya Kakese kwa tiketi ya chama hicho kisha kuwekwa pingamizi amesema kitendo hicho ni cha uonevu na hatakubali kupokea maneno ya kudanganywa.
Hii jina langu limeonekana kuwa mimi nimeteuliwa, nimeshinda rufaa, lakini leo hii mkurugenzi ananigomea kunipa barua yangu kwa maana ya kwamba niende kusimama kuwa mgombea. Nashindwa kupata majibu. Huu ni uonevu, naibiwa haki yangu. Kwa hiyo sitakubali hata mimi kama mgombea, nitashirikiana na wananchi wangu kwa sababu hata wao wamechoshwa na mambo ambayo sio sahihi. Kwa hiyo mkurugenzi, hatuko tayari kupokea maneno ya kutudanganya kuwa mimi sio mgombea halali.
Mwananchi Digital imezungumza na msimamizi wa uchaguzi jimbo la Mpanda mjini Maico Zyungu na kueleza kuwa malalamiko yao ya awali yalikuwa msimamizi msaidizi wa kata hana mamlaka ya kumwekea pingamizi mgombea wa Kakese.
Aliyeweka pingamizi la mwanzo, yani msimamizi wa uchaguzi kata ya Kakese, msimamizi msaidizi hana mamlaka ya kufanya vile. Ipo pale, yule anaruhusiwa kabisa kuwawekea pingamizi. Wameona jina kwenye gazeti, huyo aliyekuwa anagombea ubunge Mama Amina John Sato alisharudishwa na tume kwamba atakiwa aendelee na uchaguzi. La pili, wamekuja kwamba rufaa hii hawajawahi kuipata, walishaipata, katibu anayo na wamekuja nayo hii rufaa inayoonyesha kwamba pingamizi la Amina John, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imekataa rufaa yako, wanayo.